Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo niko na Juma Lokole, wengi wanamuita Juma Lokole kichefchef, sijui ana kichefchef gani, lakini leo tutakutana naye kwenda kuzungumza mambo mengi, maana Juma ana msala, yani upepo ukivuma anaenda, ukivuma magharibi anaenda magharibi, ukivuma mashariki yeye yupo. Mambo Juma?
Safi.
Mzima?
Ah, safi mama YouTube.
Unaendelea?
Baada ya Tigo Pesa vishafungwa kwa wakala. Sijui hela ndakutoa wapi baada ya hapo.
Niambie vipi?
Ah, safi.
Unaendeleaje?
Ah, safi.
Ehe.
Mimi nakwambia hivi, hawa Global wakutafutie zawadi wakupe.
Nafikiri wamekusikia.
Wanaenda wanazunguka we, Shigongo watu wanazunguka we. We upo pale pale hutaki hata kuhama wala kujisogeza. Ah, we wakutafutie zawadi wakupe.
Nafikiri Global wenyewe imeshasikia.
Ete. Haya.
Niambie lakini unaendelea.
Alhamdulillah.
Lakini Juma, mbona mimi Juma sikusomi? Kuna wakati kabisa sikusomi. Maana kuna upepo ukivuma upande huo unaenda kule. Ukivurugika unakaa katikati kidogo unaenda tena mashariki. Hii ikoje?
Ah, mimi ndo nipo hivyo. Mimi kama gari za nini za dengu. Yaani nakwambia ukifanya vitu vingine ndani vinakuwa vibichi, nje vinakuwa vimeiva. Kwa wanivumilie tu. Mimi kama dengu.
Maana sasa hivi Juma kwani ana matatizo gani? Na wale unakuta hasa wanawake wa Diamond. Nakuta Tanasha akija Tanasha, upepo wa Tanasha ukivuma unaenda kwa Tanasha. Ukiangukia kwa Zari unaenda kwa Zari. Hebu niambie kwa sasa hivi unawezaje kubalance, kwa sababu kuna kipindi na maana wale wanawake lazima waje, wana watoto, wana nini pale wakija, maana kama Zari alisema siku hiyo kidogo akutoe
Kunitoa?
ofisini.
Asubutu we. Anitoa ofisi ya kwake ile. We! Kwa lipi hasa, kwa ubavu gani alikuwa nao aweze kunitoa pale? Awe subutu we. Ninachokifanya naweza kukifanya.
Lakini mambo yako shwari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kasema tu maneno tu yale ya kuongea basi kufurahisha wapambe wake basi.
Unajua kuna watu wanajiuliza hivi Juma akiweza kuchamba, labda amemchamba Tanasha, amemaliza akakaa vizuri akamchamba Zari. Hii kwa Diamond anaichukulia.
Anakasirika kama binadamu, si wazazi wenzie, lazima akasirike. Na upande mwingine anajua kabisa huyu anatafuta riziki. Umeona, lakini sio kila anachokifanya basi watu wanakichukulia kile 100%. Wale najua kabisa ni wake wa bosi wangu, wazazi wenzake, bosi wangu, na napaswa kuwaheshimu pia. Lakini ukiangalia upepo upo kwetu. Umeona, bila kuwazungumzia wale kidogo mambo yanakuwa hali jojo. Kwa hiyo na ndio maana bosi wangu anajua kabisa huyu hamnazo. Ehe, kwa hiyo acha tu nimsamehe.
Kuna siku Diamond alishai kukupa adhabu au kukuambia bwana Juma naomba usiingie kwenye ofisi yangu. Umemsema mzazi mwenzangu huyu na unajua ni mama amenizalia.
Uzuri wa Diamond kwamba anajua hile ni peji yangu binafsi, sio peji ya ofisi. Anajua Juma anatafuta riziki kutokana na kile anachokifanya, na ndio maana mtu yote, hata mtu wangu wa karibu, akina Tesi, akina nani wanakosea na watoa kasoro. Umeelewa vizuri? Ingekuwa basi hivyo nisingekuwa Juma. Ingekuwa kila siku watu wananimind, isingekuwa Juma. Umeona? Kwa hiyo kile ninachokifanya Instagram sio mtu anakiwekea akilini. Nipo kwa ajili ya
Tena umenikumbusha kuhusu Tessy. Tessy ulikuwa unamwandama kipindi fulani sana. Yaani sana kukicha Tessy, kukicha Tessy. Hii ilikuwaje? Mlikaa mkakutana mkazungumza? Maana pia na nimemwona Tessy kipindi fulani amekatiza hapa ukasalimiana naye vizuri.
Tessy mshikaji wangu. Tessy, nikwambie kitu, leo ndo nakwambia ukweli. Tessy toka siku ya kwanza namuona. Yaani nafsi yangu ilitokea kumpenda. Sema tu mimi nakuwaga nikimezaga tu dawa za uchizi. Bas. Nikiwa sina hela nakuwaga na hasira sana.
Kwa hiyo unavamia watu.
Kwa hiyo yote anayepita mimi mpaka Wema na mlima. Wema wenyewe na mlima.
Lakini wewe naona umlimi sana kila.
Ah, Wema na mlima sana.
Unauma na
Wema na mlima sana. Mama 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 mama, Wema na mlima. Nani na mimi yoyote nikiwa sina hela. Ah, hapo hapo utaniona mbaya.
na katika wanawake ambao unawashambulia ambao unakwambia Tanasha, Hamisa umeshamshambulia mpaka amechoka.
Kashakuwa sugu.
Kwanza tuje kwa Hamisa. Hamisa toka unavyomshambulia hajawahi kukufuata kukuuliza hasa nini tulichokoseana mimi na wewe Juma.
Naanzia wapi? Sina mazoea naye. Na yeye ukishakuwa kioo cha jamii, kubali yote. Unajua ukishakuwa kioo cha jamii, si wote ambao watakuwa upande wako. Usikubali kusifiwa tu. Hata kina Kim Kardashian wanapondwa. Sio kwamba hakuna vinavyofanyika Tanzania. Hii ni dunia nzima. Kuna watu kama sisi huko kazi yao ni kutoa tu kasoro wasanii. Wasijui watoto kasoro wakosee, wanawalima. Kwa hiyo wazoee tu wasanii wetu. Sio kila siku tuwapambe. Kuna leo na kesho. Umeona? Wao wanatafuta na sisi tunatafuta pia.
Na Juma, kwenye DM yako au katika mtandao wa WhatsApp, kwa sababu najua Zari anakuwa na namba yako, Tanasha atakuwa na namba yako. Unavyowatoa hivi kwenye mtandao wa kijamii labda kuwakandia, ni nini unachokipata kwenye WhatsApp?
Hakuna ninachokipata kwa sababu Imeenda mpaka sasa hivi wameshanizoea. Hivi juzi baada ya kugombana vile Zari kuandika sijui au sigari si vitu gani, lakini mwisho wa siku nilivyoenda South Africa tuliongea tukapiga story, lakini No, nilikuwa busy na shughuli zangu.
Ulifikia kwake?
Unajua mimi mtu mkubwa bwana, nitafikaje kwa mtu?
Lakini mliwasiliana?
Yes. Nilijua mpaka ile hatua kutaka kuvishwa pete na yule jamaa, nilikuwa najua.
Na maana hata nilikuwa navishwa pete ungeenda kama ungepata.
Ningeenda, mimi si ndo kazi yangu Mbeya. Ningeenda, ningefika na ningeingia, nilikuwa nia yangu niingie Insta live. Sema kama Mungu alimshtukia kunikatalia. Lakini yajayo wangemfurahisha.
Lakini pia najua unawakosoa watu sana, unawachamba watu sana. Lakini kuna mtu mmoja tu umchambi na sijui ni kwa nini. Esma, hii hapa kuna nini?
Hiyo kama kufumaniwa na mke wa shehe bafuni. Usubiri usome albadili upaka upumzike mbele zake. Yule saiba yangu sana. Ila mimi Esma huwa najua engo za kumpata. Anapokosea basi anajua kabisa ananiwahi, yeye ananiwahi mimi kwenye simu. Usali nimefanya hivyo ukaona umeona zile. Kwa hiyo nishamjulia. Najua engo ya kumbana wapi. Esma niumize kichwa. Yule sio yangu kabisa. Posha we.
Usubutu.
Siwezi. Hata afanye nini siwezi. Mimi natakiwa nimtetee Esma, sio nimponde Esma.
Sasa Juma Lokole, mimi najua ndio mashabiki unaweka hivi na watu kila wengi wanakufuata. Kuna hapa Juma anataka kukusikilizia. Naomba uniambie ni mwanamke gani sasa unayemkubali kati ya hao watatu ambao tayari ni mabebi mama wa Diamond? Yaani kweli akiletwa, yani wewe akiletwa roho yako tuli.
Burudani, roho baridi. Katika nani na nani sasa?
Watatu, maana kuna Tanasha, kuna Zari, lakini pia kuna Hamisa. Hao waliopita tusiwataje.
Nikwambie kitu kimoja. Twende mbele turudi nyuma. Wote katika wote. Zari. Zari si kwamba wote nawapenda, lakini Zari ni mwanamke ambaye nyota yake na Diamond zinaendana sana. Yaani ukiangalia upepo wa Zari na upepo wa Diamond. Hey, oh my God. Zari na Diamond wanaendana sana. Kwanza anajua kulea watoto, Zari msafi, Zari hajisikii, Zari ni mtu wa jikoni ma 24/7. Anajua mume wake anataka hivi, mume wangu anatakiwa avae hivi, anatakiwa afanye hivi. Sio mtu kwamba eti leo tuende club, leo tuende tukajirushe huku. No, ukimtoa mtoe, sawa, akatai. Ila anajua hapa mume wangu anataka hivi, mpenzi wangu anataka hiki, watoto sasa hivi wanatakiwa hivi, watoto wanatakiwa wapelekwe hivi kuenjoy, mtoto sasa hivi anatakiwa hivi, mtoto leo ana mawazo. Mtoto anakifikiria sio darasani si kitu gani, kasoma sana, anatakiwa apumzike. Hivyo ndio mama anatakiwa. Twendeni mbele turudi nyuma. Upepo wa Diamond upo kwa Zari.
Kwa hiyo wewe Zari ndo umetupa karata.
Karata zangu kwa Zari, uongo zambi.
Hata akiongeza mtoto mwingine hakuna shida.
Kwa Zari? Sawa, hamna shida. Sasa sijajua Zari ana miaka mingapi na yeye jamani. Mtoto mwingine.
Lakini wanasema age just enough.
Wewe, we. Yeah, age Is just a number.
It's just enough.
Na ngozi is just nini?
Lakini mbona yeye anawafunika wanawake wengi bongo, anapendeza
Sana. Sana. Kawazidi kila kitu mpaka zambi. Wataka bongo kawazidi kila kitu. Hakuna mwanamke anayemfikia Zari. Na hapa nakwambia tena, kwa ninavyowajua mimi. Zari mwanamke.
Hata ndugu zako mastaa unawaponda.
Wote. Anayekasirika akasirika, lakini wote Zari mwanamke.
Lakini pia Juma najuaga ni rafiki mkubwa wa Kajala. Na lakini naona sasa hivi umeshaanza kuleta tena chokochoko. Hebu zungumzia.
Nikwambie kitu, Kajala nampenda sana. Yaani nampenda mwenyewe anajua, na niko sina mazoea naye kivile, lakini nikikutana naye yani najua nampenda, ila sasa hivi ananiuzi, naumia, anatumika. Yaani anatumika kumnufaisha mtu, bado nahisi hajajua kama anatumika mtu analipiza kisasi kwa watu wake. Yaani anafanya kutafuta attention ya mitandaoni, sio kwa ile love, kumuonyesha love.
Lakini utajuaje kama mtu anampenda kweli? Ya wewe utaingiaje ndani ya moyo wa mtu?
Mimi namjua yule bwana. Namjua vizuri sana, na alikuwa swaiba wangu vibaya sana pale.
Na alichokukosea nini? Maana na wewe huyo unayemsema bwana alikukosea nini?
Nani? Nani alikosea nani? Hajanikosea, na mimi wala sina, ndio maana sijamuongelea kwa ubaya. Nimemuongelea swaiba wangu Kajala.
Kwa mpaka sasa hivi mnawasiliana, mnanapigiana simu, mnazungumza.
Na Kajala. Namba yake nayo hapa namba ya Kajala. Kwa hiyo Sijawasiliana naye toka amekuwa huko, sijawasiliana naye, uongo zambi. Ila sipendi tu vile anavyomfanya, namtumia vibaya. Kama kweli unampenda, mfungulie biashara, iandikwe jina la mwanamke Kajala, tunaona, umeona, mpe support kwenye biashara zake, sio mitandaoni.
Lakini kila kitu sikiko kwenye utaratibu.
Process gani Daimelda we, process za shofu? Mwanaume anapenda shofu kuliko nini? Dunia sasa hivi ishabadilika, hayo mambo washafanyaga watu chungu mzima. Kwao ni vya kawaida tu. Yaani inavyoenda sasa hivi watu tunaona kawaida. Okay, tushajua fulani na fulani. Haya sawa, family life. Watu sasa hivi hata kiona picha hawashtuki tena kama vile mwanzoni. Tushazoea. Kipi utafanya utashtua watu? Tutawaambia sasa tutatafuta, hii ni content ya okay. Mpaka tutajazia comment, tupate matangazo, shughuli ishi.
Lakini katika haya mambo unayofanya kwenye mitandao ya jamii Juma, hujawahi kukutana na msukosuko wa kupigwa chupa, kupigwa teke? Maana hilo kwa umbea ambao unaofanya kwenye mtandao sio kidogo.
Nikwambie Imelda, mimi ndio maana kutoka toka sipendi. Mimi maisha yangu kutoka kwenye starehe, asi, na nikitoka sitoki peke yangu. Na chawa wangu wale pale wamekaa. Chawa wangu wamekaa pale hawana neno. Yaani wao wanapigana wale zaidi ya Bruce Lee. Wao ni kula tu basi.
Na TESSY ndani yake yumo.
Wote wale chawa wangu wanne wale. Hawana neno. Kula tu wale. Sitoki peke yangu. We, nitoke peke yangu sijipendi.
Unaogopa.
Naogopa. Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu sinywi pombe. Mimi Juma nishaita kutegeshwaga pombe. Yaani mtu apate tu zile picha labda anafanywa vibaya, pa pa pa, iende mitandaoni ya kijamii watu waposti, washatumwa na watu wakanikosa. Mungu ananilinda. Umeelewa vizuri? Mungu ananilinda. Mimi ndo nakwambia leo kwa mara ya kwanza nishataka kuregeshwaga pombe. Pombe hii ni ikiwa na vitu vingine, mtu apate picha zangu ili zitapakae huko mitandaoni, lakini amenikosa.
Nimekukosa.
Alikuwa hajui kama mimi sinywi pombe. Alafu rafiki yao ndo kaja kunitonya mie.
Na kingine Juma, na kujua zamani sana ulikuwaga FM Academia. Ukiwa dancer tena ulikuwa dancer haswa. Hii kazi umeiacha au?
Ndugu yangu majirani nao wameniloga, nimehamia kwenye umbea. Uchawi upo. Uchawi nadhani upo kina CECY tu. Hata huku pia kwenye mabendi kwenye manini, basi nimeacha kazi ya kunengua, nimekuwa mbea tena. Basi maisha family life. Mbona Jose Mara kaacha uimbaji kama mtangazaji? Basi maisha popote, usichague kazi. Fanya tu kazi.
Lakini sasa hivi ukipewa bendi unaweza kufanya.
Anafanya analikita mwanzo mwisho. Naendaga siku nyingine kuwatembelea, naenda nalikita, narudi, sema ndo ile pumzi kama zamani hamna. Sababu sifanya mazoezi muda mrefu.
Kwenye issue ya, turudi kidogo kwenye issue ya Lukamba. Lukamba ni issue ambayo ulikuwa ukimtukana sana yule CECY. Sana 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 sana. Na mpaka tukajua kuna kitu gani hapa kinaendelea kati ya CECY na Juma Lokole, lakini pia kati ya Juma Lokole na Lukamba, kwa sababu naye Lukamba alikuwa anamtukana naye anakutukana. Lakini sasa hivi naona umerudi kwa upande wa CECY. Hii ikoje?
Unajua mimi nasimama kwenye ukweli, alafu uwaga si na vile ninavyojichetua, labda niseme najichetua, lakini katika kujichetua kwangu Daimelda natafuta ukweli uko wapi. Ndiyo natafuta story iliyokuwa nzuri niipendezeshe peji yangu, lakini pia natafuta pia ukweli. Siwezi kutoa kitu ambacho hakina ukweli. Na kiangalia nachunguza. Mimi nishai kumpigia hadi mama Lukamba. Sina haya mshipa aibu sina. Simjui yule mama, nimetafuta namba yake mpaka nimeipata. Mama bwana, kuna 1 2 3 kweli mwanao kweli. Mama yule ananiambia hivi, Juma, mtoto huyu mke mkubwa wa Lukamba ni mbaya nyoka, acha kumtetea. Kuna mama, neno la mama halidondoki. Neno la mama halina baya Imelda. Kwa nilimsikiliza yule mama ndio nikasema kweli, na nikachunguza nikajua yule mwanamke wa kwanza magrupu ndio anamchanganya. Na alikuwa swaiba yangu, lakini magrupu ndio anamchanganya, mashoga ndio anamchanganya. Angalia sampuli za mashoga yake, afu mwangalie sampuli ya CECY, mashoga zake ni yes no, me to the you, Kaka kalabaga kidogo kafanya nini? Yule kutwa kucha yupo kwenye shughuli, vijola. Kupaka wanja hajui.
Kwa sasa hivi uko team CECY.
Team CECY for life. Yes.
CECY anafaa kuwa mke.
Anafaa, ni mwanamke mwenye stara zake, anaongea taratibu, anajua bwana anataka nini. Hapa mwenyewe anambia Juma, muongee na mume wangu. Muulize kwanza Lukamba. Nifanye interview shemeji. Ngambia fanya. Mimi nitaongea na Lukamba. Fanya. Nimeshaongea naye. Kwa hiyo ana hofu ile ya mume, sio kwa sababu ndo ndoa changa, no. Ana hofu ya mume, ila anamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu asibadilike huko mbeleni. Asiishi na mwanaume kimazoea.
Yaani aishi naye kila siku kama ndo tumejuana leo. Atadumu.
Ni sasa hivi muda unaenda naonekana ni kijana mkubwa. Kuna niliona kwenye picha kwenye mtandao wa kijamii kwamba nafikiri kwenye Instagram picha yako ya ndoa, na maana ulishaoa. Hii ikoje? Ulioa lini?
Mimi nilioa da Imelda. Nilioa ndoa yangu na miaka 9.
Ndoa yako hiyo?
Ilikuwa na miaka 9, nilioa mdogo sana.
Ukakaa na mwanamke miaka 9.
9.